Hao ni wananchi Dar es Salaam Young Africans wakiwa tayari kabisa, wameianza safari kuelekea kule nchini Malawi kwa ajili ya ratiba ya mchezo huo wa kimataifa ambao unatarajiwa kupigwa huko Malawi siku ya katika kilele cha kumbukumbu ya uhuru wa Malawi. Kama ambavyo unaona, sehemu kubwa ya wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans bado wako kwenye majukumu mengine, hususan ratiba zao binafsi, lakini hawa ndio sehemu ya wachezaji ambao wamefanikiwa kupatikana katika ratiba hiyo, kwa maana ya sehemu kubwa ni ya wachezaji wale wa timu ya vijana kama ambavyo unawaona hapo, lakini wachezaji pia wa timu kubwa, baadhi ya wachezaji kama 15 wakina Clement Mzize, wakina Dennis Nkane, lakini pia wakina Metacha Boniface Mnata wamefanikiwa kupatikana na wanatarajiwa kuwa sehemu ya safari hii ya kuelekea kule nchini Malawi katika ratiba hiyo ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika siku ya kilele cha uhuru wa siku ya kumbukumbu ya uhuru wa Malawi. Hapo ndipo ambapo wachezaji wanafanya check in kwa maana ya kuangalia taratibu zote za safari kama zimekaa sawa kabla ya kuanza safari hiyo kuelekea kule nchini Malawi. Engineer Hersi Said naye hayuko nyuma, yuko akipata kuzungumza hapo na waandishi wa habari kwa ajili ya kuona kila kitu kinakaa sawa. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujasema familia hii, una nafasi ya kuendelea kwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka. Hii ni Terminal 1 ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji wa Spotika Online TV, hiki ni kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambao wanaondoka hapa asubuhi ya leo kuelekea kule nchini Malawi kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kule nchini Malawi katika siku ya maadhimisho ya kilele cha uhuru wa Malawi. Kama ambavyo unaona baadhi ya wachezaji wakiwa wanaendelea kuwasili hapa, vyakula. Safari ya kuelekea Malawi ndio kama unavyoiona, wananchi wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya safari hiyo ya kuelekea kule nchini Malawi. Huyo hapo ni Metacha Boniface Mnata akiwa naye amekwisha kufika hapa katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Julius Nyerere, Terminal 1, katika sehemu ya ndege maalum kabisa. Huku ndiko ambako wanaondoka Dar es Salaam Young Africans leo kuelekea nchini Malawi. Huyo ni daktari wa Young Africans, lakini sehemu ya wachezaji kama ambavyo unaona, wakiwepo wachezaji 15 wa kikosi cha kwanza, lakini pia bila kusahau wachezaji wa timu B wa kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans. Huyo ni meneja wa Young Africans Walter Harrison akiwa tayari kabisa kuongozana na wananchi wenzake ama timu kuelekea kule nchini Malawi. Hii ni historia kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga ambao wamewasili.